Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante. Kwa jina naitwa Gilbert Msekeni. Mimi ni mwanafamilia wa marehemu ambaye mimi ni babu yake marehemu. Kwenye mida ya saa 10 hivi niko nyumbani kwangu nikiwa nimepumzika, nikakuta simu inaita, kuangalia ni dada yangu ambaye ni bibi wa marehemu amenipigia simu. Akanifahamisha kwamba bwana, babu yako huku kajinyonga. Ala, kajinyonga alikuwa na nini? Akaniambia ni sisi hatuwezi kujua lililomtokea, lakini tumekuta tu ameshakufa. Sasa pale na mimi kidogo nikashtuka. Nikamwambia basi haya nakuja. Nikatoka kwangu nikaja kwenye eneo la tukio. Kufika kweli nikakuta askari wapo wanapima, wanachukua vielelezo vyote. Wakamchukua marehemu wakampandisha kwenye gari wakampeleka. Sasa lililojiri nikawa na hoji na mimi, kwani kuna nini? Ameudhishwa kitu gani marehemu? Akaniambia hata wao wametoka kuangalia video huko. Bibi mtu nikamuuliza, wewe wakati huo uko wapi? Asema mimi nimekaa pale ninafua. Sawa, kama unafua, alikuwa anacheza na nani? Akaniambia mbona walikuwa wengi tu, ila sasa walikuwa wanachezea huko nyumba ya jirani ambako ndiko wanakoangalilia video. Yeye akapita hapa kuingia ndani, akafuata na ndugu yake ambaye ni mtoto wa mjomba wake. Nikamwagizia kwamba bwana, chukueni ndoo hizi mkachote maji ili mengine mweke chooni na mengine mfanyeje, mwoshe vyombo. Akamwambia basi haya. Yule anaingia ndani, kufika ndani ndiye anamkuta mwenzake ananing'inia kwenye kamba. Tena sio kama ananing'inia, bali amepiga magoti chini dirishani. Akamwita bibi yake, bibi, njoo muone huyu huku anavyofanya. Kumbe vile yule jamaa keshakufa. Sasa bibi mtu akaona kama ni mambo ya masiara ya watoto, akawa anaendelea, akamwambia bibi, kimbia haraka, njoo. Bibi anatoka pale anafika, anamkuta kweli yule jamaa amezingirwa na kamba pale, kapiga magoti chini dirishani pale. Hivi ndio nini? Sasa yule aliyemuita bibi yake ndiye akachukua kisu akaikata ile kamba kama kumwahi, labda bado anafanyaje, anapumua. Lakini alipokata ile kamba akamkuta ndio anadondoka chini, kisha kufa.
Poleni sana.
Ndio pale sasa watu wakafanya utaratibu wa polisi, wakaja kumchukua wakaenda naye, amelazwa huko mochwari saa hizi. Sasa hivi hapa ndio tuko kwenye matanga, tunaweka mipangilio ya mazishi. Ya uchungu mwanangu. Akuondokewa na kijana tena bado lika dogo, maana ingekuwa ni mtu mzima naweza kusema labda kuna kitu kilichomchanganya. Sasa bado kabisa hata zangu hata kuwe yule kijana anaitwa nani, Paskali Msekeni, umri miaka 13, mfunzi wa darasa mwaka hivi, ilikuwa akifungua shule anaingia darasa la 6.
Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Mkomwa. Mimi taarifa nimezipata asubuhi kwa mjomba wake Moki. Amenipigia tu kwamba kijana amefariki. Imekuwaje? Anasema amejinyonga, amejijengea dirishani. Imekuwaje? Anasema na sisi pia hapa tumechanganyikiwa, hata jana sija kupata taarifa na kupata taarifa hivi asubuhi. Basi ni masikitiko. Namuuliza ni kijana yupi, ananiambia ni anayesoma darasa la 5 ambaye alikuwa ingia darasa la 6. Kwa tunavyomfahamu ni kijana mchangamfu, ana ushirikiano na wenzie, ana upendo. Yaani hakuwa mkorofi. Unajua kuna wakati mwingine mtu anakuwa mkorofi mpaka ikitokea kitu fulani hivi mnaweza mkasema kwa sababu ya ule ukorofi wake. Wanafunzi ndio wanazidi kuja hapa, lakini wengi wanalia sana, wanamsikitikia kwa kitendo kilichotokea.
Wangu naitwa Agnes Yustino Msekeni. Mimi nafua hapo nyuma. Kuna mjukuu wangu anatoka hapo nyumba ya jirani ambaye ni mwenzie wa huyo marehemu. Ametoka nyumba ya jirani anaingia ndani, anakuta mwenzie yuko dirishani ananing'inia. Baada ya hapo ndio akaniita, bibi, njoo muone Paskali huku kajitundika.
Mimi nikaa naambia nyie, acheni michezo yenu hiyo, mnacheza kama michezo gani? Asema hapana, mimi nimemkuta huyu jitundika, bibi kimbia. Naingia ndani mimi kweli namkuta mtoto kajitundika. Yule alichokifanya yule mwenzie ndio akaenda chukua kisu akakata ile kamba, baada akaanguka chini. Kuanguka chini yule mwenzie ameshafariki. Akamvua ile kamba ya shingoni. Pia hicho chanzo cha kujinyonga hata mimi sikijui, kwa sababu nimeitwa hapo nafua kwenda kuingia ndani, kweli tunamkuta mtoto ameshajinyonga na amefariki. Sasa chanzo sikijui. Na mchana mzima wa asubuhi wamekunywa chai vizuri hapa, wanatoka na wenzie. Sasa yeye alivyo.
Na mara ya mwisho katoka kucheza mpira uwanjani kwangu, wenzie mdogo wake na yule mtoto wa mjomba wake wakawa ndani kwangu wanaangalia TV, umenielewa? Baadaye nikaja mimi nikaa tumekaa hapo na bibi yake. Bibi yake alikuwa anafua. Baadaye hapo mimi nikaenda zangu kwangu mume mida hii ya jioni saa 10 kitu kama hicho. Baadaye bibi yake anauliza Paskali yuko wapi? Nikamwambia Paskali kapanda kwa mabii huko. Si hatukujua yule kijana ambaye yuko kwangu ndio kutoka pale kwangu kuja kwao kumkuta mwenzie, ndio hivyo kajinyonga, naye akachukua kamba.